Jana wakati sisi tuko pale hospitali, yule binti akatoa namba ya mama yake, tukaipiga we, yani tumeipiga. Kuna mgonjwa alikuwa kitanda cha jirani ameruhusiwa, akasema mimi ndugu zangu wameanza kumpigia toka jana apokee. Yani kwa jana akaanza kupigiwa toka jana yake apokei. Wale yule mama wa jirani akampa chakula yule binti. Yule binti analalamika mifupa inavyomuuma, yule mama akachukua dawa za kutuliza maumivu akampa binti akameza. Sasa lakini nampa mtoto wake, naogopa kwa sababu sijui kama zitamsaidia au zitamdhuru. Usiku yule mtoto usiku kucha hajalala. Alfajiri yule mama anasema akaamka, yani mpaka akaamka akawa anamsaidia kumkanda yule mtoto miguu. Na yule mama mwenyewe naye pia mgonjwa anaumwa. Aya, asubuhi sasa kumeshakucha, watu wanaingia wodini. Ndugu zake yule mama akawa anampigia simu, huyo mama hapokei mpaka sisi saa 10. Sababu mimi ndo kwanza leo nimeenda Muhimbili, jana ile ndo nimeenda Muhimbili kwa mara ya kwanza kumwangalia dada yangu. Ndio tumefika ndo tukakuta ile tukio sasa. Mimi piga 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 watu pale, kila mtu anampigia hapokei. Baadaye ndo akapokea kwangu. Kupokea ndo yule binti nikamwambia hebu ongea na mama yako kwa sababu mimi sijui sasa nitamwambia nini. Halo. Mama, binti sasa ndo anaanza kulalamika, mama mimi naumwa mama, yani umekuja kunitupa huku. Yani yule mtoto mpaka akatuliza pale, anasema mimi basi bora nife, baada ya majibu ya mama yake sasa. Anamwambia bwana mimi sitakuja kwa hospitali kukuona kwa sababu wewe kila siku unaumwa, yaani toka nimekuzaa sina raha. Ni kuumwa kila siku. Kuumwa huko mpaka lini? Nimeshachoka, sitakuja. Kwa hiyo mama hutaki kuja kuniona, sina hela kukununulia dawa wala sina hela ya kusema yani nitoe hapa nauli kuja kukuona, sitakuja kukuona. Kwa hiyo mama mimi umeniacha yani nitajijua mwenyewe. Yule binti kaanza kulia, jamani mimi bora nife. Basi pale wote sisi tukawa tunajisikia vibaya. Kuna baba mmoja tulikuwa naye, baba akatoa shilingi 5,000, mimi nikatoa 5,000 na mdogo wangu akatoa 5,000, tukampa kwamba basi kama dokta akikuita hizo dawa zinauzwa hapa, omba msaada basi ukanunue, kwa sababu hatujui dawa gani. Mdogo wangu akasema mimi nichukue cheki nikamuulize dokta. Nikamwambia labda ujaribu. Sasa sisi tunaogopa kwa sababu yule ni mtoto watu na zile dawa. Lakini yani tulijisikia huzuni kwa sababu hana support. Binti akatoa namba ya dada yake. Dada yake nikampigia, hakupokea. Piga piga hakupokea. Nimeshaondoka. Yaani nimeshafika nyumbani na kutaka tafadhali nipigie tatu, naangalia namba ya dada yake, nikampigia. Nikamuuliza, wewe ndio ndugu yake Mwanahamisi? Akakata. Dada yake akakata, nikampigia. Kumpigia tena akapokea. Ulikuwa unasemaje kwani? Kwa anasema wewe, kwani mdogo wenu ana matatizo gani? Mbona hata yani sawa mama labda ana hasira ya kitu fulani. Siwezi kuingilia mambo ya familia, lakini hata wewe mwenye ndugu yako unashinda kuna kumuona mdogo wako. Akasema akakata. Sasa kwani mtu akiumwa sikoseli ndio anakufa? Wangapi wana sikoseli wanaolewa wanazaa? Achana na sikoseli tu, yani mtu kuna magonjwa makubwa zaidi ya sikoseli. Yani kuna kitu kimoja, faraja. Mgonjwa yote anahitaji faraja, inamfanya ajisikie mzima. Sasa kama wote hivyo, yule binti yani analia, chakula kinamshinda kula, tumebembeleza mpaka tunaondoka, hajala. Yeye anashinda sasa, basi bora nife. Sasa mna thamani gani duniani? Mna nani mimi? Mna nani? Yani amelia kwa uchungu.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Nyeuka na matatizo ya sikoseli. Nimezaliwa na sikoseli toka nipo mdogo, na kila nikiwaza mamangu hapendi kuja kuniona. Sasa toka nilete na siku ya tano hospitali, dawa zimeniishia. Nimempigia mama simu aje kuniona, amenijibu yeye kila siku unaumwa, sina hela za kukuhudumia, kwa sababu sina hela ya kukuhudumia. Kwa hiyo ndio mama amekataa kuja kuniona hospitali, anasema mi kila siku naumwa, hana hela za kunihudumia.
Sasa mimi nilikuwa nafanyaga Uislamu na kuja. Sasa hivi na mimi na matatizo.
Aha, kwa hiyo wewe sio mama yake mzazi.
Wala sio shida yangu. Mwambie tena mama yake mkubwa.
Kwani mtoto hana mama?
Mamake anaye, mamake lakini ameugua ndazimu. Lakini anaye yupo.
Ah, mamake sio mzima.
Lakini yupo, sasa mpigie mama yake mkubwa, wapo ndugu zake wapo. Na huwa kuumwa anaumwa na hiyo siku tunavyojua. Sasa hata mtu akumsaidia mimi mwenyewe dada yangu kweli jana tena jana si juzi kampigia mwanangu ambaye dada wa huyo marehemu ndio namba yake anaoitumia. Kampigia ndo anajua kichwani, kampigia, nilipompigia akaja akanambia, lakini na mimi ninaoma tangu si lini, sina hata nguvu ya kuja huko. Kweli, lakini namsaidia tu sababu nina roho ya imani, namsaidia mpaka nguo nampa za kuvaa nini, nampa hivyo tu, sina ninajisikia vibaya, lakini ingekuwa leo sisikii vibaya, sisikii zunguzungu, mimi ningekuja ningemletea nguo, najua hadi nguo za kuvaa hana pia.
Ulikuwa unajua kama mamake alimleta hapa akamwacha?
Kwa juzi au lini, sasa hivi alipokuja hapa.
Sasa hivi alivyokuja au ulimleta wewe?
Siamleta mimi tukao tunakaa tofautiana kwa King'ong'o, mimi niko Buguruni. Mimi namsaidiaga tu kule.
Namba ya mamake mkubwa unayo unipe?
Mimi hata sina, lakini mwenyewe anayo kichwani. Anayo kichwani.
Kuna namba kanipa hapa kaniambia ni ya mama yake lakini hapokei kabisa.
Anadai mama yake nesi sio anafanya ndio anajua. Mama anadai kwa mama yake mkubwa sio anafanya kazi nani, sijui Kibaha, Tumbi, sijui hata sielewi. Hebu muulize vizuri atakwambia. Mimi namsaidiaga tu dada yangu. Hata nikija huko nitakutafuta nikuone. Hata tu angekuwa sio kama sio hayo maradhi hayo, mtu angemchukua angemsaidia na kwenda polisi angejiandikisha kila kitu, lakini unapojua ugonjwa huo kila siku hospitali, kila siku hospitali. Sasa huwezi kukaa na mtu wa mtoto wa hivyo, utakaje naye mtoto kama hivyo?
Ila mama yake wewe unamjua?
Mamake, yani mimi simjui mama yake. Kuna kipindi alipelekwa kwa shangazi yake, huyo msichana kipindi hicho mwanangu naye kakaa sana hapo mwalimu mwanangu karibuni hata miezi miwili au mwezi mmoja na nusu, na yeye shangazi yake nikamwona siku moja tu basi, akachukuliwa na mtu akakaa Keko au mama wanaosaidia saidia au Waislamu, akakaa naye Keko naye akamshinda, sababu kila siku hospitali. Na makaratasi ya Muhimbili anayo, Muhimbili anayo, na pia alijisema mwenyewe, alinihadithia alichukua kwanza mwaka jana mwezi wa 9 sijui mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu ndio alitoka hospitali. Anaumwa kabisa, uandazimu kabisa, kaugua kabisa uandazimu.
Na matatizo ya sikoseli, nimezaliwa na sikoseli toka nipo mdogo, na kila nikiwaza mamangu hapendi kuja kuniona. Sasa toka nilete na siku ya tano hospitali, dawa zimeniishia. Nimempigia mama simu aje kuniona, amenijibu yeye kila siku unaumwa, sina hela za kukuhudumia, kwa sababu sina hela ya kukuhudumia. Kwa hiyo ndio mama amekataa kuja kuniona hospitali, anasema mi kila siku naumwa, hana hela za kunihudumia.
Sasa mimi nilikuwa nafanyaga Uislamu na kuja sasa hivi na mimi na matatizo.
Aha, kwa hiyo wewe sio mama yake mzazi.
Wala sio shida yangu. Mwambie kuna mama yake mkubwa.
Kwani mtoto hana mama?
Mamake anaye, mamake lakini ameugua uandazimu. Lakini anaye yupo.
Ah, mamake sio mzima.
Lakini yupo sasa mpigie mama yake mkubwa, hapo ndugu zake hapo. Na huwa kuumwa anaumwa na hiyo siku tunavyojua sasa hata mtu akumsaidia. Mimi mwenyewe dada yangu kweli jana tena jana si juzi kampigia mwanangu ambaye dada wa huyo marehemu ndio namba yake anaoitumia. Kampigia ndo anajua kichwani, kampigia, nilipompigia akaja akanambia, lakini na mimi naoma tangu si lini, sina hata nguvu ya kuja huko. Kweli, lakini namsaidia tu sababu nina roho ya imani, namsaidia mpaka nguo nampa za kuvaa nini, nampa hivyo tu, sina ninajisikia vibaya, lakini ingekuwa leo sisikii vibaya, sisikii zunguzungu, mimi ningekuja ningemletea nguo, najua hadi nguo za kuvaa hana pia.
Ulikuwa unajua kama mamake alimleta hapa akamwacha?
Kwa juzi au lini sasa hivi amekuja hapa.
Sasa hivi alivyokuja au ulimleta wewe?
Siamleta mimi tukawa tunakaa tofautiana kwa King'ong'o, mimi niko Buguruni, mimi namsaidiaga tu kule.
Namba ya mamake mkubwa unayo unipe?
Mimi hata sina, lakini mwenyewe anayo kichwani. Anayo kichwani.
Kuna namba kanipa hapa kaniambia ni ya mama yake lakini hapokei kabisa.
Anadai mama yake nesi sio anafanya ndio anajua. Mama anadai kwa mama yake mkubwa sio anafanya kazi.
Binti akatoa namba ya dada yake. Dada yake nikampigia, hakupokea. Piga piga, hakupokea. Nimeshaondoka. Yaani nimeshafika nyumbani na kutaka tafadhali nipigie tatu. Naangalia namba ya dada yake, nikampigia. Nikamuuliza, wewe ndio ndugu yake Mwanahamisi? Akakata. Dada yake akakata, nikampigia. Kumpigia tena akapokea. Ulikuwa unasemaje kwani? Kwa anasema wewe, kwani mdogo wenu ana matatizo gani? Mbona hata yani sawa mama labda ana hasira ya kitu fulani. Siwezi kuingilia mambo ya familia, lakini hata wewe mwenye ndugu yako unashinda kuna kumuona mdogo wako. Akasema akakata. Sasa kwani mtu akiumwa sikoseli ndio anakufa? Wangapi wana sikoseli wanaolewa wanazaa? Achana na sikoseli tu, yaani mtu kuna magonjwa makubwa zaidi ya sikoseli. Yaani kuna kitu kimoja, faraja. Mgonjwa yote anahitaji faraja, inamfanya ajisikie mzima. Sasa kama wote hivyo, yule binti yani analia, chakula kinamshinda kula, tumebembeleza mpaka tunaondoka, hajala. Yeye anashinda sasa, basi bora nife. Sasa nina thamani gani duniani? Nina nani mimi? Nina nani? Yani amelia kwa uchungu.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Nyeupe.
Pigia hapokei. Baadaye ndo akapokea kwangu. Kupokea ndio yule binti nikamwambia hebu ongea na mama yako, sababu mimi sijui sasa nitamwambia nini. Halo. Mama, binti sasa ndo anaanza kulalamika, mama mimi naumwa mama, yani umekuja kunitupa huku. Yani yule mtoto mpaka akatuliza pale, anasema mimi basi bora nife, baada ya majibu ya mama yake sasa. Anamwambia bwana, mimi sitakuja kwa hospitali kukuona kwa sababu wewe kila siku unaumwa, toka nimekuzaa sina raha. Ni kuumwa kila siku. Kuumwa huko mpaka lini? Nimeshachoka, sitakuja. Kwa hiyo mama hutaki kuja kuniona, sina hela kukununulia dawa Wala sina hela ya kusema yani nitoe hapa nauli kuja kukuona, sitakuja kukuona. Kwa hiyo mimi umeniacha yani, utajijua mwenyewe. Yule binti kaanza kulia, jamani mimi bora nife. Basi pale wote sisi tukawa tunajisikia vibaya. Kuna baba mmoja tulikuwa naye, baba akatoa shilingi 5,000, mimi nikatoa 5,000 na mdogo wangu akatoa 5,000, tukampa kwamba basi kama dokta akipita hizo dawa zinauzwa hapa, omba msaada basi ukanunue, kwa sababu hatujui dawa gani. Mdogo wangu akasema mimi nichukue cheki nikamuulize dokta, nikamwambia labda ujaribu. Sana sisi tunaogopa kwa sababu yule ni mtoto wake na zile dawa, lakini yani tulijisikia huzuni kwa sababu hana support. Jana wakati sisi tuko pale hospitali, yule binti akatoa namba ya mama yake, tukaipiga we, yani tumeipiga. Kuna mgonjwa alikuwa kitanda cha jirani ameruhusiwa, akasema mimi ndugu zangu wameanza kumpigia toka jana apokee. Yani kwa jana akaanza kupigiwa toka jana yake apokei. Wale yule mama wa jirani akampa chakula yule binti. Yule binti analalamika mifupa inavyomuuma, yule mama akachukua dawa za kutuliza maumivu akampa binti akameza. Sasa lakini nampa mtoto wake, naogopa kwa sababu sijui kama zitamsaidia au zitamdhuru. Usiku yule mtoto usiku kucha hajalala. Alfajiri yule mama anasema akaamka, yani mpaka akaamka akawa anamsaidia kumkanda yule mtoto miguu. Na yule mama mwenyewe naye pia mgonjwa anaumwa. Aya, asubuhi sasa kumeshakucha, watu ndio wanaingia wodini. Ndugu zake yule mama akawa anampigia simu, huyo mama hapokei mpaka sisi saa 10. Sababu mimi ndo kwanza leo nimeenda Muhimbili, jana ile ndo nimeenda Muhimbili kwa mara ya kwanza kumwangalia dada yangu. Ndio tumefika ndo tukakuta ile tukio sasa. Mimi piga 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 watu pale, kila mtu ana